Hello rafiki yangu mpendwa, kwa unyenyekevu na kukaribisha katika neno la matumaini katika siku ya leo linalosema tafadhali wape jibu zuri. Mpe jibu zuri mtu ambaye ana chuki na wewe, mpe jibu zuri, kwa sababu jibu zuri huondoa wasiwasi, jibu zuri huondoa hasira, jibu zuri linaleta hamasa. Hata kama ukubaliani na madai yao, wape jibu zuri. Biashara nyingi zimeharibika kwa sababu ya majibu mabaya. Mpe jibu zuri kondakta aliyekuja kwa hasira na kudai nauli yake, na unapomwambia nitakupatia anakupa maneno magumu. Mpe jibu zuri. Hata kama nauli imepanda na ujui, mpe jibu zuri ukiwa unatoa nauli yako. Hiyo itaweza kuondoa hasira, kwa sababu jibu la upole, Biblia inasema huondoa hasira. Mpe jibu zuri. Unaweza ukatoa majibu mabaya, ni wewe, mimi nakushauri tu. Unaweza ukachukua ushauri wangu au ukaacha ushauri wangu. Mpe jibu zuri. Mpe jibu zuri mtu ambaye anakufuatilia kama mdondo, kama kiroboto, kama kupe, anakugandaganda, anataka majibu, anakutongoza, anakufuatilia, anakufuatilia, anakupigia simu kila wakati. Mpe jibu zuri. Jibu zuri linaonyesha una hekima. Jibu zuri linaonyesha hata kama umkubali litakuwa jema. Watoto wengi wameharibika baada ya kuona majibu mabaya. Tunatoa majibu ya kejeli kwa sababu yeye ni mdogo, yeye ni mtoto, unampa majibu mabaya kabisa. Wengi wameharibika baadaye wakaiga lugha za namna hiyo. Toa jibu zuri. Mpe jibu zuri mfanyakazi mwenzako. Mpe jibu zuri mtu ambaye ni bosi wako, hata kama umkubali, umpendi kwa namna ya jeuri yake na namna ambavyo anakuharas, pengine kwa kabila lake linaloonyesha utawala na nini, kwa kejeli pengine ya fedha. Mpe jibu zuri. Na wewe bosi, mpe jibu zuri mfanyakazi mwenzio wa chini, mpe jibu zuri, utaendelea kumtawala. Hawatafanya fitina, hawataweza kupanga maandamano. Hata ikitokea wameandamana wanakuja, wape jibu zuri. Huo ni ushauri wa pekee sana. Kwa nini nakushauri hivyo? Katika neno la Mungu tunaona kuna mtu hakuweza kufuata ushauri huu, na ndio maana mimi nakushauri wewe ambaye upo kwenye huu mtandao wa kijamii, hakuna haja ya kuweka matusi. Hata kama mtu anakuletea matusi, hata kama mtu anakuletea kejeli, anakuletea nyimbo za kuchochea na nini za masimango, wewe toa jibu zuri. Itaonyesha kwamba wewe ni Mkristo, itaonyesha kwamba Kristo yuko ndani yako. Usionyeshe majibu mabaya. Nasema hivyo kwa sababu katika Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 7 kuna jibu hapa. Anasema hivi, wakajibu, kama leo utakuwa mtumishi wa watu hawa na kuwahudumia na kuwapa jibu linaloridhisha, watakuwa watumishi wako daima. Ushauri huu aliupokea mfalme mpya wa Israeli aliyekuwa anaitwa Rehoboam mwana wa Suleiman. Rehoboam alipokuwa anatawazwa, anawekwa wakfu kuwa mfalme mpya wa Israeli, wananchi walikuja wakiwa na wazo kwamba ili uendelee kututawala, ili tuweze kukuamini, tupunguzie kodi, tubadilishie mfumo wa maisha ambao baba yako Suleiman alituharibia. Akasema nipeni siku tatu. Akaenda kwa wazee ambao walifanya kazi na baba yake, wakamshauri. Ndio hili fungu tulilolisoma. Wakasema kwamba ukiwapa jibu zuri, ukiwapa jibu linaloridhisha, watu hawa wataendelea kukutumikia, utaendelea kuwatawala kwa muda mrefu. Alivyotoka hapo akaenda kwa vijana. Biblia inasema hirimu zake, wale aliocheza nao utotoni, wale aliokuwa nao classmates, wote hawa wakampa. Akauliza, wananchi wanasema nibadilishe mfumo, nyewe mnasemaje? Wakasema wapi, nini, haiwezekani, tawala kabisa, wewe ndio kiongozi, wewe ndio jembe, yani washughulikie. Alivyorudi siku ya tatu akatangaza katika umma kwamba mimi nitawanyoosha, nitawabana kama baba yangu aliwafanya hivi, mimi nitaongeza, alifanya hivi, mimi nitaongeza. Oh, wananchi wakataka kumpiga mawe, kukatokea dhoruba kubwa siku hiyo, uasi. Ni usalama wa taifa ndio ulimsaidia kumkimbiza Ikulu. Hatimaye watu wakagawanyika, makabila 10 yakaamua kwenda kaskazini mwa Yerusalemu, ndipo wanaitwa Wasamaria. Wakaamua kupata mtawala mwingine anaitwa Yeroboam Mwana wa Nebati. Yeye akabaki, Mfalme Rehoboamu akabaki makabila mawili tu, ni Yuda pamoja na Walawi.
Na mataifa.
Kwa nini upoteze watu? Kwa nini upoteze nguzo? Kwa nini upoteze zaka na sadaka? Wewe mchungaji, wape jibu zuri wananchi wako. Wewe mzee wa kanisa, wape jibu zuri. Ninajua ni mwenyekiti na unajua kabisa kuna kijana anatoa maneno ya ovyo, mpe jibu zuri. Mpe jibu zuri kuweza kucontrol hali ya hewa ambayo imechafuka. Mpe jibu zuri. Toa majibu mazuri kwa biashara yako. Wape watu majibu mazuri. Unajua nini? Itasababisha watu kuweza kuendelea kuja katika biashara yako. Na kutia moyo hata wewe ambaye upo kwenye platform hii ya kwenye mitandao ya kijamii, toa majibu mazuri kwa watu, usitoe majibu mabaya. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya rafiki zangu ambao wako pamoja nami, na waombea baraka, na waombea kuwa na majibu mazuri yatakayoweza kuleta heshima na utukufu kwako, kwamba wewe umetuumba kwa namna ya pekee. Asante kwa jina lako Yesu, amen.